Kama jamani mnavyofahamu kwamba uchaguzi umekaribia na uchaguzi wetu wa taifa letu ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu 2020. Ni uchaguzi mkuu katika taifa letu la Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja kwa sababu tunapendana kwa pamoja wote. Kwa hiyo tumeona sisi kama Msama Promotions ambao huwa tunaandaa matamasha mbalimbali, kipindi hichi tufanye tamasha la kuombea uchaguzi. Uchaguzi wetu ufanyike kwa amani na utulivu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tumejiandaa kwa ajili ya tamasha. Tamasha letu tutalifanya tarehe 23, yani Jumapili hii inayokuja, katika uwanja wa Uhuru. Tutafanya tamasha la kuombea uchaguzi na kuombea uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu. Kwa hiyo tamasha litafanyika na watakuwepo waimbaji mbalimbali na watakuwepo maaskofu mbalimbali wa madhehebu mbalimbali na watakuwepo na viongozi mbalimbali wa serikali na wa taasisi mbalimbali. Kwa hiyo lengo kubwa sisi ni kuunganisha Watanzania pamoja na kuombea uchaguzi huu ufanyike kwa amani na utulivu. Mtu aende akapige kura arudi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo lengo letu ni kumwomba Mungu kama ambavyo tulipita katika mapito mbalimbali, tumemwomba Mungu na kama mnavyoona Mungu ametuponya, ametupitisha katika mambo mengi, mapito mazito, na sasa hivi tunataka tumkabidhi Mungu uchaguzi wetu huu ili taifa letu lifanye uchaguzi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo tamasha hilo la kuombea uchaguzi litafanyika Jumapili hii tarehe 23 katika uwanja wa Uhuru. Watakuwepo waimbaji mbalimbali ambao watakuwepo katika tamasha hilo. Kama vile atakuwepo Boniface Mwaitege, atakuwepo ni tamasha hilo, na pia atakuwepo Christina Shusho, watakuwepo Christopher Mwahangila, na atakuwepo pia kwa maki mwimbaji Rose Muhando. Ni muda mrefu hajaonekana katika jukwaa, lakini kwa mara ya kwanza tena naye atakuwepo katika tamasha hili. Rose Muhando atakuwepo katika tamasha hili tarehe 23. Nataka niwaambie pia Watanzania kwamba Rose Muhando yupo na yupo katika afya njema na bado anaendelea na huduma ya uimbaji, na siku hiyo atakuwepo, na nawakaribisha pia mje msalimiane naye pia, kwa sababu kuna wengi wanauliza Rose Muhando yuko wapi, kajificha wapi, lakini nataka niwaambie sasa anakuja kuibukia kwenye tamasha la kuombea uchaguzi katika uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo nakaribisha sana, na wapo waimbaji wengi wengi, kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama, tuna waimbaji wengi watakuwepo na viongozi mbalimbali watakuwepo wa dini na maaskofu mbalimbali. Nataka niwaambie nawakaribisha Watanzania, na tamasha hilo halitakuwa na kiingilio. Tamasha hilo litakuwa ni bure, ni wewe mwenyewe tu kutoka na familia yako kuja katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo karibuni sana, hakuna kiingilio katika tamasha letu. Tamasha litakuwa ni bure na litafanyika Jumapili hii katika uwanja wa Uhuru. Wako waimbaji wengi wengi zaidi ya waimbaji kama 20 watakuwepo. Wako waimbaji wengi wengi. Nataka niwaambie kwamba wasikose tamasha hili, tamasha zuri, tamasha ambalo litafanywa na Msama Promotions. Lengo kubwa ni kuombea uchaguzi ufanyike kwa amani. Maaskofu wataongoza maombi siku hiyo, na waimbaji mbalimbali kama nilivyotaja wataimba, na pia Rose Muhando ataimba nyimbo zake nyingine mpya. Kwa hiyo nataka niwaambie waje wamuone Rose Muhando jinsi alivyojipanga siku hiyo ya tamasha la kuombea uchaguzi katika uwanja wa Uhuru.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.